Wa pili sura 4. Wakorintho wa pili sura 4, tunaanza kwa shairi la 7. Wakorintho ya pili sura 4, tunaanza tangu shairi la 7, alafu tutaendelea. Ninakuwa na usomi. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, hata ukubwa wa kuzidi wa uwezo uwe wa Mungu, wala si wetu sisi wenyewe. Tunasongwa pande zote, lakini hatufungwi. Tunaona mashaka, lakini hatushindwi. Tunateswa, lakini hatuachwi peke yetu. Tunatupwa chini, lakini hatuangamizwi. Siku zote tukichukua katika mili kuuawa kwa Yesu, hata uzima wa Yesu vile vile uonyeshwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote tunatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, hata uzima wa Yesu vile vile uonyeshwe katika miili yetu ya mauti. Basi mauti inafanya kazi ndani yetu, lakini uzima ndani yenu. Lakini kwa sababu tuna roho ile ya imani, sawa sawa ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hii nilisema, sisi vile vile tunaamini, na kwa sababu hii tunasema, tukijua ya kwamba yeye aliyefufua Bwana Yesu atatufufua sisi vile vile pamoja na Yesu na kutusimamisha sisi sote, sisi pamoja nanyi mbele yake. Kwa maana maneno yote ni kwa ajili yenu, ili neema hii ikiongezwa sana kwa watu wengi, asante izidishwe kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu hii hatulegei, lakini hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa upya kila siku, kwa sababu mateso yetu mepesi yaliyo kwa dakika tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi mwingi sana, kwa sababu hatuangalii vitu vinavyoonekana, lakini vitu visivyoonekana, kwa sababu vitu vinavyoonekana ni vya saa kidogo tu, lakini vitu visivyoonekana ni vya milele. Tufarijike kwa neno hili. Neno ambalo tunakuwa nalo kwa sasa kwa ajili ya faraja ya Mama Esther, mke wa Paluku Lyakuna, ambaye ni mama wetu katika kazi. Tunakuwa na neno inayosema siri za kujenga matumaini katika majaribu na mateso. Siri za kujenga matumaini katika majaribu na mateso. Tulipenda kila mtu ajijengee matumaini hata wakati wa mateso na majaribu, asije akaacha imani. Pia kuelewa siri za kujenga matumaini, tulipenda tuweze kuambia ya kwamba ni ile inatusaidia tuweze kushinda majaribu na tuweze kupita katika mateso bila kuanguka katika mikono ya Mungu. Kuna shida ambazo zinaacha tunasoma neno juu ya siri ya matumaini. Magumu ni mengi ambayo tunapitia katika historia yetu ya hapa kudunia. Magumu ni mengi, na magumu wakati inapotufikia hata imani yetu inacheza na wamoja wanaanguka na matendo yao na mapendo yao inapoa sababu ya shida mbalimbali na kukosewa matumaini. Mjue maisha ambayo tunaishi leo, tunapita katika shida mbalimbali, vita. Baba amesema hapa ya kwamba yeye ni mkimbizi, si yeye tu na wengine wengi katika nchi yao Watu wanakuwa wakimbizi katika nchi yao. Mtu anakimbia nyumba yake, mtu anakimbia mji wake, mtu anakimbia wandugu wake, mtu anakimbia hata kanisa lake anakimbia. Ni shida ambazo tunapitia. Kuna shida za magonjwa. Magonjwa inatukumba sisi sote, na watu wengi wanagonjwa, na hata watu wengine wanatembea na ni wagonjwa. Wengine wamejinunulia vipimo ndani ya jamaa zao, wengine wamekuwa na mafarmasi ndani ya jamaa zao. Ni probleme tu ya magonjwa. Na magonjwa inatukatisha tamaa, sababu inatupeleka huko na huko kutafuta msaada. Wamoja wanapata msaada, lakini baada ya kupata msaada haitakuwa tena mwisho. Ugonjwa huu unapona, ugonjwa mwingine unaonekana, alafu maisha yetu inabebwa na shida nyingi. Kuna pia vifo, vifo ambavyo vinakuwa kama mvua. Ukipita katika mji huu utakuta mahali pote ndani ya kila quartier kunakuwa tu jamaa za vifo, jamaa ambazo zimeachwa. Hii inaonyesha ya kwamba maisha yetu inategwa, vifo vinatufuata. Katika jamaa moja kunaweza kuwa vifo mbili tatu. Alors que mbele walikuwa natuambia mtu akikufa ndani ya jamaa mtangoya tena siku fulani mtakuwa kama na mumepumzika. Lakini leo mtu anaweza kufa leo na kesho mwingine mumeme famille. Alafu hii inakatisha tamaa. Na kama hatujijengee matumaini tutajikufia mubitanda juu ya mafikiri mengi. Sitasema sasa juu ya crise économique ambayo ni shida katika maisha ya watu. Kupata chakula, kupata mavazi, kupata vifaa vya maisha sio rahisi leo. Sababu ya vita, mashamba mengi yamekamatwa na wenyewe walikuwa naenda tafuta chakula, hawana nafasi ya kutafuta chakula. Alors crise imekuwa kubwa sana. Alors mbele ya hii mambo yote ndipo tutasema na msemo wa Paulo ya kusema tunasongwa pande ngapi? Zote. Tutasema sawa Paulo, tunasongwa pande zote, huko na huko na huko, lakini tujijengee matumaini ya kwamba hatutaangamia. Hata kama tunasongwa hatutaangamia. Hivi somo yetu inakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tulipenda tueleze hali zinazotutatiza kama sisi wa Kristo. Hali zinazotutatiza, hali zinazotusumbua, hali zinazotutesa kama Wakristo. Kitu cha pili tutasoma juu ya siri za kujijengea matumaini katika hali mbovu ya maisha. Na kwa mwisho tutaleta mashairi mamoja mamoja ya faraja ambayo itatuchindikiza katika maombolezo yetu ya mama. Hali zinazotutatiza sisi kama Wakristo. Mahali tuliposoma ndani ya kitabu cha Wakorintho sura ya 4 tangu shairi la 7, mwandishi huyu ni Paulo ambaye ameandika kwa ajili ya kanisa la Korintho, iwe barua ya kwanza iwe barua ya pili. Paulo anawaonyesha msimamo kamilifu ndani ya Yesu Kristo ambaye inakuwa suluhisho kwa shida zetu. Anayekaa ndani ya Kristo anashinda majaribu ya dunia hii. Alafu Paulo huyu ambaye anaandika tekste yenye tumesoma, tutajifunza juu yake sababu gani anaeleza ya kwamba tunasongwa. Hakusema ninasongwa, anasema tunasongwa.
Iko mambo ya faraja, iko mambo ambayo anaambia watu wote, Wakristo wote wa kanisa la Korinto. Si yeye pekee anasongwa, lakini ni kila mmoja ambaye ameamini Kristo kuwa Bwana wa maisha yake anasongwa. Anataka onyesha kwamba tunapoamini tusiwaze tutaishi maisha ya raha furaha. Tunapoamini tujue pia na mateso iko pembeni. Na maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo inapita katika shida, siyo maisha ya furaha na raha furaha. Na mwandishi mmoja ndiye mwenye alionyesha ndani ya kitabu cha Ufunuo ya kwamba Bwana atapanguza machozi yetu. Mtu anaweza pata machozi na hakulia. Kuko wale wanaocheka wanapata machozi, lakini machozi ile haiko machozi ya uchungu. Lakini ni kusema tunapoishi tuelewe ya kwamba sharti tupite katika mateso. Na inaonyesha maisha ya Paulo wakati anaposema ninasongwa pande zote. Inaonekana kama kuna shida ambazo Paulo alipitia kabla hayaamini na baada ya kuamini. Kuna shida alizopitia. Inaonekana shida aina mbili ambazo zinaacha Paulo anasema ninasongwa pande zote. Basi ninakuwa na magumu sana. Shida ya aina ya kwanza ni shida zilizotokea nje yake, nje ya kazi yake. Inaonyesha ya kwamba wale Wayahudi walikuwa wakipingana na huyu Paulo. Paulo kama mtumishi wa Bwana, lakini watu walipingana naye sana. Na Biblia inaonyesha ya kwamba alipigwa fimbo, hata fimbo karibu akufe. Ile ni kitabu hichi cha barua ya pili ya Wakorintho. Anapigwa fimbo mwenye anahubiri habari njema, na ule mwenye habari njema halete moto ya kuua wenyewe wanaweza wenyewe wanamtesa. Na iko mbinguni ananyamaza kule. Lakini wanamupiga fimbo, wanamupiga fimbo, wanamupiga fimbo. Kwa ile magumu ya kutokea nje ya kazi yake, watu wengi hawakukubali utumishi wa Paulo. Walipingana na Paulo kusema huyu hawezi kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Tunajua historia yake. Mtu mwenyewe alikuwa na funga funga wa Kristo, haitawezekana yeye njo alete habari ya namna hii. Watu walipingana na Paulo. Inakuwa shida. Shida aina ya pili ni shida yake yeye mwenyewe. Ilikuwa afya ya mwili wake. Un grand prédicateur, un grand missionnaire. Katika ile Wakorintho wa pili sura 12 anaonyesha ya kwamba kulikuwa miba ambayo iliingia ndani ya mwili wake. Miba ambaye ni magonjwa. Anasema ya kwamba aliomba, alisihi Bwana mara ngapi? Mara tatu. Niponyeshe s'il vous plaît. Niponeshe na hii magonjwa s'il vous plaît. Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba kwa ile Wakorintho wa pili sura 12 shairi la 9, Roho wa Bwana akasema neema yangu inafanya nini? Inatosha. Na nguvu zangu zinaonekana katika faiblesse ya mwanadamu. Roho wa Bwana nataka ambia mtu hapa kusema, haiko kusema Mungu anatumika na wenye nguvu tu. Mungu haiko kusema anatumika na wenye afya, sharti atumike pia na wagonjwa. Ninafanya Furahi wakati watu wameleta ushuhuda wa mama, wameleta ushuhuda wa mama. Lakini kuna siku moja na mimi nilifika karibu naye pale Himbi. Alikuwa na mishipa bashi michi, ati michi emichi. Maisha mengi yake ilikuwa tu udhaifu, lakini ni wale wenye Mungu anatumia. Paulo wakati anasema ninasongwa pande zote, ni kusema nje ya maisha yangu probleme, watu hawakubali, watu hawanikubali, watu wananiwinda, hata kiwango kwamba Paulo anaenda malizia maisha yake katika gereza sababu ya kuhubiri habari njema. Shida ya pili ni maisha ya mwili ambayo ilikuwa magonjwa. Anasema Bwana nisaidie na hii shida, lakini Bwana anaonyesha ya kwamba neema ndiyo kubwa kuliko magonjwa. Niambie mgonjwa ambaye anakuwa hapa kwamba neema ya Mungu ni kubwa kuliko magonjwa. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko shida zetu. Tunaweza kupita ndani ya shida mbalimbali. Tunaweza kuachwa na wapenzi na wazazi, lakini neema ya Bwana inatosha. Ninatakia jamaa ya Liakuna neema ya Bwana. Ninajua siku moja Revera Liakuna alifundisha hapa na tuko hapa. Alifundisha juu ya Roho Mtakatifu, na mimi sitasahau ile sermon. Alisema hakuna mtu anayeweza kupendeza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Ala wakati alipokuwa akisoma akifundisha alisema oyo asomere Bukavu etu ni eyi ambo yasomerai ambo Bukavu eyi kalwe roho. Lakini wakati alipofundisha mimi nilikuwa tu kijana, nilifurahi. Niliona ni mtu mwenyiko determine na anajivunia roho wa nani? Wa Bwana, ambaye anamupa nguvu, na roho ambaye anatupa nguvu hata katika udhaifu wetu, roho anatupa nguvu. Nasi leo kama Paulo, shida ni nyingi ambazo zinaweza tusukuma tuseme tunasongwa pande ngapi? Zote. Tunasongwa pande zote. Na yua kila mtu wakimuuliza magumu yake, kila mtu anaweza kuandika kitabu mzima ya magumu. Na mwandishi mmoja wa Zaburi alisema, ninalia ninapolia hata machozi na kitanda yangu inajaa nini? Machozi. Ni maisha ya mwanadamu. Lakini kuna siri, neno letu la pili, ya kujijengea matumaini. Siri iko ili tuweze kuwa na matumaini hata katika shida. Siri ya kwanza ni ile ambayo tulikuta muverse ya 7, siri ambayo ni habari njema ya wokovu katika maisha ya mtu. Ni siri ya kujijengea matumaini. Habari njema ya wokovu katika maisha ya mtu. Na mwandishi anasema tunakuwa na mwili ambayo ni mwili ya udongo, mwili mdhaifu. Lakini ndani ya mwili huu Mungu ameweka hazina. Un trésor est caché dedans. Mwili yenye na iko vile udhaifu, mwili ambaye nachoka, mwili ambaye nagonjwa, mwili ambaye tazikwa siku moja, lakini Bwana kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo ameweka un trésor. Na ile trésor ni habari njema ya wokovu. Amina. Hata kama tunatembea katika shida, lakini tuna tresor ambayo inatusaidia, ni habari njema ya wokovu. Omubiri nomwanga nataluma tukalwa iwirote inje munamenye Mungu chiro chiuma ngendishaleke chibiri chino inayikalaho manande nomukama. Abandu nomo banganakuonera Bakuonere iwolhuwa buthi nje munaminya Mungu chiro chighuma ngasyayikalha halindi hali omukama. Shindambia eribirikira omuliro wo Mungu uthi asauteketesaya ababandi aba bakanyitesa, endambi eyo yabirilhaba. Lino thuli omu ndambi ya matumaini uthi nomo banganyitesa munaminya Mungu ngasyayikalha haghuma naye oyuthitesa noyukathufariji. Neno la pili ambalo ni siri tunalikuta katika ile shairi la 13 ni imani yetu katika Kristo. Imani yetu katika Kristo inatusaidia tujue kwamba tumeokolewa toka mauti ya zambi. E imani ayotwaba noko Kristo ni siri nene eyikathuwathikaya nomuthu angalaba omu mateso nomuthu angalira, lakini thukamenya ke sithweteseka kundi thulyakolha malolo, me tukateseka kundi ni maisha ya mwanadamu. Ndio maana Paulo anasema imani hili inatusaidia tujue ya kwamba tumeokolewa toka mauti ya nini? Ya zambi. Kuna watu wengi wanakufia muzambi. Kuna wengi ambao wanateswa sababu ya nini? Ya zambi. Kuna wale ambao wanakufa omundu nolua wati lero yamabi yomo muliro neribwa kundi muliro si wetu mukathalangira ebyalwa kakola neryo naholera omwilolo neryo mukalwa mwauthi amabi yomo muliro. Lakini itwe twaminya Mungu ukaghalhawa iwunasi uthi sindighalawa kundi ndyakolha ilolo. Inga bakakutibithako nokokazi wabuthi bakanyithibithako siniriba namaghenda salama mushale yamu. Bakabugha ambu senga ebindu usubye wenyu uthi ngasengabyo me sindyasengera ushiale nomwawu namaghenda. Ni tumaini kubwa wakati mtu anateswa, lakini unajua ke hauteswi sababu ya dhambi, unateswa sababu ni kawaida ya nini? Ya maisha. Ni neno la faraja. Sisi jamaa, sisi sote tuko jamaa ya Liakuna. Tujue furaha yetu ni kwamba mama hakufe sababu alifanya dhambi. Me anakufa sababu siku zake zilifanya nini? Na njoo faraja yetu. Neno letu la tatu, matumaini, siri ya tatu tunaikuta kwa shairi la 14 na 15 ambaye inasema sharti tumtegemee Mungu ambaye ana uwezo wa kufufua wafu. Wanasema Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alifufua Bwana Yesu, alimfufua toka wafu, ili na sisi ambao tunapokea Roho huyu Mtakatifu tutafufuliwa vile vile. Ile neno ambalo linatusaidia na linajenga matumaini yetu ni kwamba hata tunakufa siku moja tutafanya nini? Tutafufuliwa. Sababu tunaamini Yesu Kristo ambaye alikufa hakubaki ndani ya kaburi, lakini Biblia inasema yeye ni namna gani? Yeye ni hai. Yeye ni hai, ni hai. Na nilisoma Zaburi ya 116, tusome saa 16, ile verse ya 9 ambaye mwandishi anasema ninatembea mbele ya Bwana katika nchi ya wahai. Eni niyo mochi wo mweno echo ngayipepera ngalava eni ryo mochi wo cha venye hai. Butsira baholi. Ngalava, ngaghenda, ngagotsera, ngalya, niryo mochi wo cha baliho, si niryo mochi wo cha baholire. Ni mwandishi wa Zaburi ndio vile alisema. Alo, Bwana Yesu ambaye tunaamini alikufa na alifufuka. Mama ambaye leo tunarudisha mwili wake kwa udongo atafufuliwa. Baba ambaye Ametangulia kwa 2009 atafufuliwa. Na sisi sote ambao tumemwamini Yesu Kristo tutafufuliwa kwa uzima wa milele. Siri ya mwisho ni kwamba Paulo anasema mateso tunayopitia kwa sasa hailinganishwe na uzima wa milele ambao tunaungojea. Hata kama tunateswa, lakini tunatumaini kwamba tumepata uzima wa milele na hakuna kulinganisha mateso yetu na uzima wa milele. Mulugha ingine anataka sema mureke twagalawe, tugalawe, mureke tuteseke, lakini achiro chine tukaikala aho Mukama biri tutayarishirya na hachete amalwa ahachete obukimbizi aho tukaya ahate vita ahate ryagalwa. Na Mungu aliyua bezo ya mwanadamu. Bezo ya mwanadamu ni furaha. Mwanadamu anapenda tu furaha. Na saa mimi naonaka mtu, mimi nasema habari mupenda raha. Kila mtu anapenda raha. Hey. Alors Mungu aliyua ile besoin, ndio maana alitengeneza mahali pa kufurahia ni mbinguni. Amina. Aliyua besoin yako, hautapataka raha yenye uko natafuta hapa kudunia. Ndio maana ile shairi yenye tulisoma, Paulo anasema mie sitie tena macho yangu kwa vitu vya dunia hii, vitu vya muda, vitu ambavyo vinaisha, sitie tena matumaini yangu kwa ile. Ninatia matumaini yangu kwa vitu visivyoonekana ambavyo ni vya uzima wa milele. Vitu vya dunia hii visiache unakosa uzima wa milele. Echitaka sikyalikukaherya euzima wa milele. Echitaka eparsele bure bure ishalikukaherya euzima wa milele. Eheshima bure erinatambo ata patro habari eheshima bure ishalikukaherya engebe yerekota. Maneno ya faraja ni kwamba wakati tunaomboleza mama yetu, tuelewe ya kwamba katika shida ya maisha, katika mambo yote tunayopitia, kitabu cha Wakorintho wa pili sura 12 shairi la 9, maneno ambayo Paulo yeye mwenyewe anasema Roho alimwambia akiomba Mungu amtoshe katika hali ya shida ya magumu ya mateso, lakini neema ya Mungu, Roho alisema neema yangu inafaa kwako. Na Swahili ingine nasema neema yangu inatosha kwako, kwa sababu uwezo wa Mungu unakamilishwa katika udhaifu wa mwanadamu. Niambie jamaa yetu, siku zote mtaomboleza mama, muiwe tu neema ya Bwana inatosha kwa kufariji. Hakuna ingine mafariji na mafaraja haiko tena isipokuwa neema ya nani? Ya Mungu. Ya pili, neno la kutufariji ni Wafilipi sura 3 shairi la 20, ambayo Paulo anasema kwa maana sisi ni wenyezi wa wapi? Wa mbinguni. Hatuko wa hapa, tuko naenda mbinguni na tunangoja Yesu Kristo afike na akuje kututwaa, kubadilisha mili yetu tuvae mwili ya utukufu. Mwenyame mjua Mungu hata nakufa si shida, sababu anangoja Yesu Kristo afike amutwae. Na sisi pia tufarijike kwa neno ya kusema eno si wetu ni wabae ni wabene ewetu ni hai nero omundu angananzete wabo omundu amabyanze chihuo chite chabo Bakamwaulama murebele. Neryo abakristo banenene na barebele babiryanza ite wabo. Shairi letu la mwisho ni Ufunuo sura ya 14 verse ya 13, ambalo linasema wale ambao wameamini Yesu Kristo, heri wafu wanaokufa katika nani? Katika Bwana, wapate kupumzika nyuma ya taabu zao, na matendo yao yanafatana nao. Nilikamata tu neno matendo yao. Hakuna furaha kubwa wakati unapoona monima yenye mtu fulani alifanya. Wakati mtu anaweza ondoka na kufa, lakini monima yenye amejenga inabakia iko na mtangazo. Nimewaambia reverali hakuna lipita Vahiana, na walisema oyu wanganavya oyu wanganasala aongoze irienzala ambu yabyenzala leno shinje shinga ichinaye. Oyu wanganasala aongoze itilwa bishe mutwale wayo yeyo owayo yunairiate yunayeyo oyuberie nzala. Lakini furaha yetu ni kwamba oyuberie nzala mwabuge nzala yeyo yeria yabiri bya monima. Neryo mukaganza mutie poste Vayana niye 14 habya mundu ayitoa oyutatsumene nzala atinga yakwe nzala nabe wetu tukayahimba omuyi w'Omukama. Amina. Kazi ya mwetu inamufata. Echikaliro mundu yondeke byebyalyakola. Nomuwangana tabu abindu bingahe, nomuwangana taira bingahe, utawute ekyo wakola sali abakashakulira. Ekiro kikashahwa hahwa yenga chamahwa yambo mupanze chiriko buli mundu asubye wabo. Lakini echikaliro mundu checho mundu aliyeshala kako echo mundu aliakole na cheneo. Bakristo mwire tuhimbe obwami bo Mungu. Mwire tukolere Mungu emibiri eyo tukakola yo yikashatulira omungu atutsumule.